الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله، قال المؤلف رحمه الله: قوله فإذا دخل المسجد استحب له أن يقدم رجله اليمنى ويقول بسم الله أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. Anapoingia msikitini ni sunna atangulize mguu wake wa kulia, halafu aseme bismillah a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa bisultanihi alqadim min ash-shaytani arrajim, Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Tulielezea jana sunna ya kutawadha nyumbani na kuelekea msikitini bisakinatin wa waqarin, na kwamba mtu anapata thawabu kila anapokuja mapema akasubiri sala, anaandikiwa kama yuko ndani ya sala. Anasema mtu akiingia msikitini ni sunna atangulize mguu wake wa kulia. Anapoingia msikitini atangulize mguu wa kulia na aseme dhikri hii: bismillah a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bisultanihi al-qadim minash shaitani ar-rajim, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. E Mola wangu nisamehe madhambi yangu na unifungulie milango ya rehema yako. Wa inda khurujihi yuqaddimu rijlahu al-yusra, wakati wa kutoka msikitini atangulize mguu wake wa kushoto. Anapotoka msikitini mtu atangulize mguu wa kushoto na aseme hivi hivi, isipokuwa mwisho aseme Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik, badala ya waftah li abwaba rahmatik, nifungulie milango ya rehema yako. Mwisho wakati wa kutoka anasema waftah li abwaba fadlik, nifungulie milango ya fadhila zako. Fadhila zako ndiyo hiyo riziki, milango ya kuhifadhiwa na shetani. Wakati tayari ameshasema a'udhu billahi al-azim. Kwa hiyo milango ya fadhli inachukuliwa ni milango ya riziki. Anamuomba Allah amfungulie milango ya riziki anapotoka msikitini, na fadhila zake zote amfungulie. Kwa hiyo sunna ni mtu aanze kutanguliza mguu wa kulia anapoingia msikitini, anapotoka atoke kwa mguu wa kushoto. Tusijiingilie tu msikitini, tusije tukafanya msikiti kama choo. Maana kuna wengine tuingia kwa mguu wa kushoto. Wakati wa kuingia, badala ya kuingia kwa mguu wa kulia unatanguliza mguu wa kushoto, ambapo huu unatangulizwa wakati wa kuingia chooni. Mtu anapoingia chooni anaanza kuingia kwa mguu wa kushoto, akitoka chooni anaanza kutoka kwa mguu wa kulia. Sasa unapobadilisha mambo haya itakuwa umefanya kinyume cha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikitini waanza kwa mguu wa kushoto kuingia, ukitoka watoka kwa mguu wa kulia, chooni waingia kwa mguu wa kulia. Unaona? Sasa unafanya choo kama msikiti, msikiti unafanya kama choo. Tusijiingilie tu msikitini, kuna sunna zake, kuna adabu zake za kuingia msikitini, kuna adabu za kuingia chooni, wa hakadha. Qala an-Nawawi fi sharh sahih Muslim ma ma'nahu qa'idatu ash-shar'i al-mustamirra istihbabu al-buda'ati bil-yamin fi kulli ma kana min babi at-takrimi wat-tazyin. Qaida, msingi wa kisheria unaoendelea ni sunna ya kuanza upande wa kulia katika kila jambo ambalo liko katika upande wa takrim, kukirimiwa na kupambwa. Mtu anaanza kwa mkono au kwa upande wa kulia. Kama hivyo msikitini unaanza kuingia kwa mguu wa kulia. Kwa hiyo kila jambo ambalo lina takrim na kukirimiwa ni jambo zuri, unalifanya kwa upande wa kulia. Wama kana bidhiddihima Ustuhibba fihi tayasur, Iliyokuwa kinyume cha hiyo takrim na tazyin ni sunna kufanywa upande wa kushoto. Kinyume cha hayo mambo mawili inafanywa upande wa kushoto. Kama jambo si la takrim, si la kutukuzwa, si jambo la kupambwa, basi unalifanya kwa mkono wa kushoto. Na ndio maana mtu anapojisafisha wakati wa kikidhi haja yake chooni anajisafisha kwa mkono wa kushoto, sababu lile jambo si la takrim, si la kutukuzwa, si jambo bora. Kwa unajisafisha kwa mkono wa kushoto, hujisafishi kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo kila jambo ambalo lina takrim unalifanya kwa mkono au upande wa kulia. Kila jambo ambalo ni kinyume cha takrim unalifanya kwa mkono wa kushoto. Kushika mashaf unashika kwa mkono wa kulia. Adhkar, unaposoma adhkar baada salawat au wakati wowote unasema adhkar kwa mkono wa kulia, usemi kwa mkono wa kushoto wala kwa mikono yote miwili. Huwezi kumtaja Allah kwa mkono wa kushoto, subhanallah subhanallah, mkono wa kushoto, la, mkono wa kulia. Kana nabii sallam yaqidu tasbiha biyamini, Mtume alikuwa akihesabu tasbihi zake kwa mkono wake wa kulia, sababu ni jambo ambalo ni takrim, jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Qur'ani. Huwezi kushika mushaf kwa mkono wa kushoto ukawa unasoma Qur'ani, sivyo? Unashika kwa mkono wa kulia na unasoma Qur'ani. Vitabu kadhalika, vitabu vya kidini vya sheria unavishika kwa mkono wa kulia. وفي صحيح البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. Alikuwa Mtume sallam akifurahishwa na upande wa kulia katika kuvaa kwake viatu na katika kuchana kwake nyele na katika kujitaharisha kwake na katika mambo yake yote alikuwa akiyafanya kwa upande wa kulia. Akivaa viatu anaanza kuvaa kwa mguu wa kulia, akivua ndo anavua kuanza mguu wa kushoto, lakini kuvaa anaanza kuvaa kwa mguu wa kulia na kumalizia wa kushoto. Kuchana nywele kadhalika anaanza upande wa kulia wa kichwa chake, na katika mambo ya kujitoharisha na katika mambo yake yote. Akitembea anatembea barabara upande wa kulia barabarani na njiani, wa hakadha. Kula unakula kwa mkono wa kulia, unakunywa kwa mkono wa kulia. Hizi ni sunna za Mtume sallam za lazima. Jambo la kula na kunywa hili ni jambo katika sunna za lazima. Muislamu lazima ale kwa mkono wa kulia, anywe kwa mkono wa kulia. Akifanya kinyume ni kwamba anamuiga shaitani. Qala Nabii sallam, fa inna shaitana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, shaitani anakula kwa mkono wake wa kushoto na anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo mtu badala ya kumuiga Mtume atamuiga shetani ikiwa anatumia mkono wa kushoto katika kula na kunywa. Hizi ni sunna za lazima, Hizi ni sunna za lazima. Wakati wa kula na kunywa lazima kutumia mkono wa kulia na mkono wa kushoto, iwe ni kula au ni kunywa. Baadhi ya watu utawaona katika, kwa mfano walima hivi, katika masala ya walima, mmekwenda kwenye holi, imeletwa pale chakula na maji, kila mtu ana chupa yake. Utaona mukhalafa watu wanavyokwenda kinyume cha sunna, Utaona vile watu mtu anakula kwa mkono wa kulia lakini ana chupa ya maji hivi hivi wazi mbele za watu, mbele za watu. Muislamu huyo hajui hata sunna za wajiba za kula na kunywa. Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana unapokwenda katika hizi walaim, unavyoona mukhalafa unaotokea kwa Waislamu, baadhi ya Waislamu. Hiyo kutumia mkono wa kushoto, ana ndizi hapo anaila kwa mkono wa kushoto, ana sijui apple kula mkono wa kushoto, eti wali tu ndo anakula kwa mkono wa kulia, lakini matunda na maji ni mkono wa kushoto. Hii ni kumwiga shetani na ni madhambi. Hakuna Muislamu anayetamani kumwiga shetani. Kila mmoja katika sisi anatakiwa amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio amfuate shetani. Kwa ni madhambi, Ni madhambi kutumia mkono wa kushoto katika masala ya kula na kunywa. Warawa al-Hakimu fi Mustadrak an Anas radhiyallahu anhu annahu kana yaqul Min sunnati idha dakhalta almasjida an tabdaa birijlika alyumna wa idha kharajta an tabdaa birijlika alyusra. Mpokewa na Anas radhiallahu anhu ni kwamba alikuwa akisema hivi, ni katika sunna kuingia, ukiingia msikitini utangulize mguu wako wa kulia, na unapotoka uanze kutoka kwa mguu wako wa kushoto. Waqala hadha hadithun sahihun ala sharti Muslimin wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wa qawlu as-sahabi min as-sunnati kadha lahu hukmu ar-raf'i. Neno la sahabi akisema min as-sunnati kadha ina hukmu ya hadith marfu'. Huyo Anas hapa akasema min as-sunnati idha dakhalta al-masjid an tabda birijlika al-yumna wa idha kharajta an tabda birijlika al-yusra. Kwa hili ni katika hadithi marfu, kwa sababu Anas ameanza minas sunnati kadha. Wa taqdimu ar-rijli al-yumna 'inda dukhuli al-masjid wa ta'khiruha 'inda al-khuruj minhu fihi kathratu nasibiha fi al-masjid li'annaha awwalu ma yadkhulu fihi wa akhiru ma yakhruju minhu. Ile kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kuingia msikitini na kuuchelewesha mguu huo wakati wa kutoka, fihi kathratu nasibiha min almasjid, inakukithirisha fungu lake la thawabu, inakukithirisha fungu la thawabu la pale msikitini. Liannaha awwalu ma yadkhulu fihi wa akhiru ma yakhruju minhu, sababu hiyo mguu huo ndio mwanzo anapoingia msikitini na mwisho anapotokea msikitini. Hii ni katika mambo ya kukithirisha thawabu, licha ya thawabu za kusali na kutoa adhkar baada ya sala, lakini pia kukithirisha thawabu kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanya hivyo. Rawa Muslimun fi sahihihi an Abi Humaid au Abi Usaid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala ahadukum almasjida falyaqul Allahumma iftah li abwaba rahmatik wa idha kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akiingia mmoja wenu msikitini na aseme hivi, Allahumma iftah li abwaba rahmatik, e Mola wangu nifungulie milango ya rehma zako. Wa idha kharaja, akitoka, falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik, na aseme e Mola wangu mimi na kuomba katika fadhila zako. Warawa Abu Dauda fi sunanihi biisnadin hasanin an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا دخل المسجد قال أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Ipokewa na sahabi huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As kwamba Mtume sallam alikuwa akiingia msikitini anasema dhikri hii, nataka hifadha kwa Allah mtukufu na kwa uso wake mtukufu na ufalme wake wa zamani, kutaka hifadha na sheitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Unapoingia ukisoma dua hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na sheitani huyo mwenye kuwekwa mbali na rehma. Kuna bwana mmoja aliniambia kuna shekhe mmoja mkubwa sana hapa Mombasa, alitembelea nchi za Ulaya huko. Sasa wale jamaa ni jamaa wa sunna, ingawa sunna zao ni hizo za matata matata. Kila anapoingia yule shekhe atanguliza mguu wa kushoto kuingia msikitini. Ah, yule shekhe vipi yule? Huyu shekhe mkubwa tumemwagiza huku, lakini akiingia msikitini atanguliza mguu wa kushoto. Akitoka ajitokea tu, mara nyingine mguu wa kushoto, mara nyingine mguu wa kulia. Sasa naambia simngempa nasaha, sema sitomwangalia tuna ushehe wake, sikaja na ushehe huku. Tuangalia tu ushehe wake ni upi, yupo hapa simtaji. Yupo humu mjini humu, simtaji shekhe mwenyewe mkubwa sana. Kwa hiyo hili jambo linaangaliwa hili jambo linaangaliwa, kama haliangaliwi na watu, lakini Allah anakuona, anakuona unavyoingia msikitini, unavyotoka msikitini. Si jambo la kudharau.
Mtu Muislamu hatakiwi kudharau sunna katika sunna zozote. Sunna yoyote ya Mtume sallam Muislamu anatakiwa akijua, hatakiwi kuidharau. Kudharau sunna ni ukafiri. Kudharau sunna ni ukafiri. Aadhana Allahu wa iyyakum min ar-ridda. Kwa hiyo haitakiwi Muislamu akishajua sunna tu anatakiwa aitekeleze. Alimamu Shafi'i rahimahullah yaqul la yanbaghi liman istabana lahu sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yad'aha liqauli ahad. Haitakikani kwa mtu ambaye tayari sunna yoyote imembainikia ya Mtume sallam, haitakikani aiwache sunna hiyo kwa maneno ya mtu mwingine yoyote. Usiwache maneno ya watu, mambo haya ni sunna tu bana, ni sunna tu. Watu wanasema hivyo, ni sunna tu hii, si lazima, sunna yatiwa tu. Hapana, Muislamu hatakiwi kusema jambo hilo kwamba ni sunna tu, tufanyeni mambo ya lazima tu, hili ni sunna tu. La, la, hakuna sunna tu wala sunna kuu. Sunna ni za Mtume sallam, sote tunahitaji thawabu. Kila mtu yuko hapa ahitaji thawabu. Vifo vimezidi, haya vifo vimezidi hivi vya ghafla ghafla, hatuna thawabu hizo za sunna, tutakwenda na nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala wa amma at-tasmiya والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد جاءت عند ابن السني في عمل اليوم والليلة عن أنس رضي الله عنه وعند إسماعيل القاضي في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عن فاطمة رضي الله عنها. أما كسم بسم الله نكم صليا متومة صلى الله عليه وسلم imekuja kwa Ibn Sunni katika amali al-yawmi wal-layla kutokana na Anas radhiyallahu anhu, wa inda Ismail al-Qadhi fi fadli salati ala an-nabi sallam an Fatima radhiyallahu anha. Wa fi sunan at-Tirmidhi dhikru salati was-salami duna at-tasmiya, ili kusema bismillah kabla hujaingia, kama hii riwaya aliyosema Sheikh hapa, bismillah a'udhu billahi al-azim, anaelezea hiyo tasmia, hiyo kusema hiyo bismillah. Wasema dhikru salati wassalami duna tasmia. Katika Sunani Tirmidhi imetajwa kumsalia Mtume sallam bila kusema hiyo bismillah. Wa hiya yuqawi ba'dhaha ba'dan, na hii inatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi nyingine. Wayatabayanu min majmu'i hadhihi alahadith annahu yaqulu 'inda dukhuli almasjid bismillah اللهم صل وسلم على رسول الله أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Yani riwaya nyingine imetajwa hiyo bismillah, riwaya nyingine imetajwa kumsalia Mtume, riwaya nyingine zimekusanywa zote. Kwa hiyo sunna ni kukusanya zote hizi, bismillah, Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, au wassalatu wassalamu ala rasulillah, alafu a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Wa amma dhikru al-maghfira faqad jaa 'inda at-Tirmidhi fi al-hadith al-mushari ilayhi qariban wa isnaduhu dha'if fahiya ghairu thabita. Ama kutajwa maghfira imekuja katika Sunan Tirmidhi katika hadithi hiyo iliyoashiriwa hivi karibuni, na isnadi yake ni dhaifu. Ziada hiyo si yenye kuthubutu. Ziada hiyo ya maghfira, kutajwa maghfira, haikuthubutu. Kuna riwaya imekuja ya kutajwa maghfira kwamba nisamehe pia madhambi yangu. Sasa Sheikh anasema riwaya hiyo ghairu thabita, haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikhuna Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah fi mansakhihi fa idha wasala ila almasjid alharam, kitabu hicho risala ya haji Sheikh anasema fa idha wasala ila almasjid alharam, mtu akifika pale Masjid alharam Makka, sunna lahu taqdimu rijlihi alyumna, ni sunna kutanguliza mguu wake wa kulia, wayaqul, na kusema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Wayaqulu dhalika inda dukhuli sairi almasajid, atasema dua hiyo wakati wa kuingia misikiti yote, sio msikiti huu wa Makka peke yake, misikiti yote. Walaysa lidukhuli almasjidi alharami dhikrun yakhussuhu thabitun anin nabiy sallallahu alaihi wasallam fima a'lam, hakuna dhikri ambayo inahusu Masjidi alharam kuingia, hakuna dhikri maalumu inayohusu Masjidi al-Haram peke yake iliyothubutu kwa Mtume sallam kuliko misikiti mingine, fima a'lamu, katika ninavyojua. Sheikh bin Baz anamalizia na kusema walaysa lidukhuli al-Masjid al-Haram dhikrun yakhussuhu thabitun 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima a'lam. Masjid al-Haram haina dhikri maalumu inayohusu msikiti huo wakati wa kuingia, dhikri ambayo imethubutu kutokana na Mtume fima a'lam. Kwa dhikri hii ni kwa misikiti yote, Masjid al-Haram, al-Masjid an-Nabawi, Masjid al-Aqsa na Masjid Aisha na mingine yote duniani. Wanasaba inda dukhuli al-masjidi su'ala Allahi ar-rahma li'annahu inma jaa ilayhi yarju rahmatallahi wa thawabahu wa jazaahu. Imenasibu wakati wa kuingia msikitini kumwomba Allah rahma, kwa sababu mtu amekuja msikitini anatarajia rehma za Allah na thawabu zake na jaza yake na malipo yake. Ndio maana imenasibu kuombwa rahma, Allahumma inni as'aluka Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Kwa nini imeombwa rahma hapa? Kwa sababu mtu anakuja msikitini anatarajia rehma ya Allah na thawabu zake na malipo yake. Ndio maana imetangulizwa hiyo wakati wa kuingia, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Wanasaba inda khurujihi minhu suala Allahi min fadli, na imenasibu wakati wa kutoka msikitini kumwomba Allah fadhila zake, li'annahu bikhurujihi minhu yarju fadla Allahi wa rizqahu, kwa sababu mtu anapotoka msikitini anatarajia fadhila za Allah na riziki zake. Ndio maana mwisho wa kutoka anaomba dua hiyo, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Kama jaa fi surati al-Jum'a annahyu 'anil bay'i ba'da al-adhan liljum'a, kama ilivyokuja katika suratul Jum'a makatazo ya kuuza baada ya adhana ya siku ya Ijumaa. Imekuja makatazo ya kuuza baada al-adhani thani, baada ya adhana ya pili ya siku ya Ijumaa. Imekatazwa mtu kuuza na kununua wakati tayari adhana imeadhiniwa, ni wakati wa khutbatul Jumaa. Wa udhina ba'da al-faraghi minha fil intishari fil ardi walibtighai min fadlillah, ikaruhusiwa baada ya kumalizwa kuswali, ikaruhusiwa nini? Kutawanyika katika ardhi na kutafuta fadhila za Allah. Imekatazwa kuuza baada ya adhana ya pili ya siku ya Ijumaa, sawa. Lakini baada ya kumalizika sala imeruhusiwa watu watawanyike katika ardhi na kutafuta fadhila za Allah, riziki zake. Qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay', enyi mlioamini, ikilinganiwa sala siku ya Ijumaa, nendeni katika dhikri ya Allah, wacheni kuuza. Sasa sio kuuza peke yake, kuuza, kununua. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo nyinyi ni bora kwenu mkiwa mnajua. Fa idha qudiyati salatu, sala ikimalizwa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, tafuteni riziki za Allah, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana ili mpate kufaulu. Baadhi ya mufassirini wanafasiri Aya hii si kwa sala ya Ijumaa peke yake, bali ni kila swala. Kila swala inapoadhiniwa, ni kila swala inapoadhiniwa, fas'au ila dhikrillahi wadharul bay, wacheni kuuza. Ni kila swala. Baadhi ya mufassirin wanafasiri aya hii kwamba si kwamba ni siku ya Ijumaa peke yake, bali ni kila sala ya faradhi inapoadhiniwa mtu awache kuuza, awache biashara yake, ende katika swala. Qauluhu wa idha dakhala almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, mtu akiingia msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Wa idha dakhala almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, mtu anapoingia msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Qala Sheikh حفظه الله يدل لذلك قوله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، mmoja wenu anapoingia msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Rawahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu wa Muslim an Abi Qatada radhiyallahu anhu. Wala mafhuma lirrak'atayn min haythu ziyada, wala mafhuma lirrak'atayn min haythu ziyada, hakuna mafuhumu ya rakaa mbili kwa upande wa kuzidisha, kwamba usali rakaa mbili peke yake usizidishe, haifahamishi hivyo hadithi. Falahu an yusalli fawqaha au fawqahuma ma shaa, yajuzu kwa huyo mwenye kuingia kusali zaidi ya rakaa mbili hizo anazozitaka katika rakaa hizi. Ni tahiyatul masjid. Hii anapoingia mtu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili, hizi inaitwa tahiyatul masjid, sunna ya kuamkua msikiti. Na hukumu ya sunna hii, hukumu ya rakaa mbili hizi ni sunna muakkada, ni sunna muakkada. Lakini baada ya kusali rakaa mbili hizo, kama bado swala anaweza akaendelea na rakaa zake, akaendelea tu kusali rakaa mbili mpaka swala ikimiwe. Yajuz, falahu an yusalli fawqahuma ma sha, yajuzu kusali zaidi ya rakaa mbili hizo anazozitaka. Walaysa lahu an yusalli aqalla minhuma, na haijuzu kwake kuswali chini ya rakaa mbili hizo, liannahu la yutatawwa'u biaqalla birrak'atayn, kwa sababu hakuna sunna inayosaliwa chini ya rakaa mbili, hakuna sunna ya rakaa moja, labda witri hiyo, na witri haiswaliwi mchana. Unifahamu? Kwa mtu anapoingia msikitini ni rakaa mbili na kuendelea. Akimaliza rakaa mbili anaweza akaendelea rakaa mbili nyingine, lakini sio chini ya rakaa mbili. Wayuqalu lahu ma tahiyatul masjid, hizi rakaa mbili zinaitwa tahiyatul masjid, kuwa mkuu ule msikiti. وذهب بعض أهل العلم إلى الإتيان بهما في جميع الأوقات حتى في أوقات النهي. Wamekwenda baadhi ya ahlul ilmi kuzileta na kuziswali rakaa mbili hizi katika nyakati zote, hata katika nyakati zile za kukatazwa kuswali. Kuna nyakati fulani zimekatazwa kuswaliwa swala za sunna zisizo na sababu, swala za sunna zisizo na sababu. Kwa mfano baada salati subhi, baada salati subhi hakuna sunna ambayo haina sababu mtu kuiswali. Jua likiwa katikati ya mbingu, ile saa 6 pale, kama jua ndio liko sawa sawa na mbingu, haijuzu kuswali pale sala ya sunna. Jua likiwa linakwenda kuzama jioni, haifai kusali sala ya sunna isiyo na sababu yote. Lakini tahiyatul masjid inasaliwa katika nyakati hizo zilizokatazwa pia, hakuna makatazo ya kusali tahiyatul masjid. Unapotoka msikitini ukiingia usali tahiyatul masjid, hata kama ni saa 6, hata kama ni saa 6 na robo unasali, hata kama ni wakati wa makatazo ya kusali sala hizo za sunna zisizo na sababu. Liumumi hadha alhadith, kwa kuenea kwa hadithi hii, idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Hadithi hii ni am, haikusema kwamba wakati fulani msiswali rakaa hizo mbili. Ndio liumumi hadha alhadith, Kwa kuenea kwa hadithi hii. Wadhahaba ba'dhum ila adami al-ityani bihima min ba'di salati al-asri hatta al-ghurub. Baadhi ya maulama wanasema kutozisali rakaa hizi mbili baada ya salatu al-asri mpaka jua lizame, wa min ba'di salati al-fajri, na baada ya salatu al-fajr, hatta tulua ash-shamsi, mpaka kutoka kwa jua. Liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu wala salata ba'da salati al-fajri hatta tatlua ash-shamsu. Mtume anasema hivyo, hakuna sala baada ya salatu al-asri mpaka jua lizame, na hakuna sala baada ya salati al-fajri mpaka jua litokeze, ile salatu al-ishraq. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kuna baadhi ya maulama wanaosema kwamba kwa hadithi hii ni kwamba hakuna sala inayosaliwa hata hiyo tahiyatul masjid. Lakini Sheikh anasema waman tarajjaha indahu ahadul qawlaini akhadha bihi, ambaye ina nguvu kwake moja ya hizi kauli mbili ataichukua kauli hiyo. Waman tarajjaha indahu ahadul qawlaini akhadha bihi, na mtu ambaye ina nguvu kwake moja ya hizi kauli mbili ataichukua kauli hiyo aitumie. Kama kwake ile kauli ya kwanza kwamba hadithi ile ni am, kila unapoingia msikitini usali tahiyatul masjid ni am, hata katika wakati wa kukatazwa kusali, atachukua kauli hiyo. Na ambaye tarajjaha indahu hii kauli ya mwisho kwamba katika nyakati hizi watu watiswali hiyo tahiyatul masjid, akhadha bihi, pia ataichukua kauli hiyo. Wal amru fi dhalika wasi', mambo yenyewe katika hilo ni mapana. Fala yunkaru ala man salla wala ala man jalas, hakatazwi aliyesali tahiyatul masjid katika nyakati hizi, wala aliyekaa akawacha kusali tahiyatul masjid katika nyakati hizi hakatazwi. Masala ni khilafia, Masala ni khilafia. Hakatazwi anayesali katika nyakati hizi zilizokatazwa kusali sala za sunna, na pia hakatazwi ambaye anasali au anayekaa akawacha kuswali. Yote anasema Sheikh ni sawa. Wa idha dakhala ba'da al-adhani fa innahu yajma'u baina ar-ratiba wa tahiyati al-masjid. Mtu anapoingia msikitini baada ya adhana, huyu sasa atakusanya baina ar-ratiba na tahiyati al-masjid, baina ile qabliya, ratiba qabliya na baina tahiyati al-masjid. Yani anaswali rakaa mbili kwa nia ya zote hizi, kwa nia ya tahiyatul masjid na kwa nia ile ratiba qabliya. Wala yahtaju an yusalli ar-ratiba ala hida wat-tahiyata ala hida, haihitaji kuswali ratiba qabliya peke yake na tahiyya almasjid peke yake, kwamba anasali rakaa mbili kwa nia ya zote mbili. Li'annahu biadai ratiba hasala lahu biha tahiyatul masjid, kwa sababu kwa kutekeleza kwake hiyo ratiba ndiyo imepatikana kwa ratiba hiyo tahiyatul masjid. Umeelewa vizuri eh? Lakini kama ni kwa mfano ni dhuhur, hapo itabidi aongezee rakaa mbili, kwa sababu ratiba ya dhuhur ni rakaa nne kabla adhuhur. Umeelewa? Ikiwa ni kwa wakati wa dhuhur, hapo ataongezea mbili nyingine, kwa sababu ratiba ya dhuhuri kablia ni nne. Lakini akiingia katika salatul fajr, akiingia msikitini salatul fajr, anasali rakaa mbili tu, haongezi, hazidishi, zile zile mbili tu. Maadamu ameingia baada ya adhana ya salatul fajr, anasali rakaa mbili peke yake, hiyo ni kablia na tahiyatul masjid, wala haongezi hata rakaa mbili nyingine. Sawa sawa, eh? Tumalizie hapa. Kauluhu wayashtaghilu bidhikrillahi au yaskut, baada ya kusali hizo rakaa mbili atashughulika na kumtaja Allah au atanyamaza. Wala yahudhu fi hadithi dunya, wala hataingilia katika mazungumzo ya dunia. Famadama kadhalika fahuwa fi sala, muda wa kwamba yuko hivyo, aidha anashughulika na dhikri kumtaja Allah au ni sakit amenyamaza, Muda wa kwamba yuko hivyo, fahuwa fi salah, yeye anahesabika yuko ndani ya sala na anapata thawabu. Wal malaikatu tastaghfir lahu ma lam yu'dhi au yuhdith, na malaika wanamwombea maghfira muda wa kutomuudhi mtu au kufanya hadathi, yani kuchanguka udhu au kuzungumza mazungumzo hayo ya kidunia. Mtu akiingia msikitini baada ya tahiyatul masjid anaendelea na adhkar, istighfar, adhkar, subhanallah, la ilaha, au anyamaze. Kama amechoka na adhkar kumtaja Allah, anyamaze, asiingilie tena mazungumzo ya dunia. Vipi jana Liverpool ilipata au sijui nani sijui ilipata jana? Sasa hapo waondoa thawabu zako. Idhan idha dakhala almuslimu almasjida fa innahu ba'da ada'i ar-ratiba au tahiyati almasjid yakunu mushtaghilan biqira'ati alqur'ani wadhikri waddua. Muislamu akiingia msikitini baada ya kutekeleza ratiba hiyo ya kablia au baada ya tahiyatul masjid, atakuwa ni mwenye kushughulika na kusoma Qur'ani, kumtaja Allah, dua. Wala yushghilu nafsahu bi umuri dunya, asishughulishe nafsi yake kwa mambo ya kidunia. Li'annahu wa huwa fil masjid fi salah, sababu yeye na hali yuko msikitini anahesabika yuko katika sala. Wa man kana fi salatin la yashtaghilu bi shay'in siwaha, na mtu ambaye yuko katika sala hashughuliki na jambo lolote isipokuwa sala hiyo. Wa marra qariban inda dhikri muqarabati alkhuta ila almasjid hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepita hivi karibuni wakati wa kutaja kukurubisha hatua wakati wa kwenda msikitini, imepita hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wa fihi fa idha salla lam tazalil malaikatu tusalli alayhi ma dama fi musallah. Mtu akishasali, akiwa anasali, malaika wanaendelea kumwombea muda wa kwamba yuko katika musalla wake, mahali pake pa kusalia. Kwa hiyo hata kama akishamaliza kuswali, lakini bado anamtaja Allah, malaika wale wanazidi wanaendelea kumwombea na kusema Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu. Wala yazalu ahadukum fi salatin man tadhara as-salah, Mtume anasema ataendelea mmoja wenu kuwa katika sala muda wa kwamba anasubiri hiyo sala. Wa warada fi baadhi alfadhihi ma lam yu'dhi au yuhdith, ataendelea kuhesabiwa katika sala na malaika anamuombea maghfira muda wa kutomuudhi mtu au kutofanya hadath, kutochanguka udhu wake. Fadalla alhadithu ala annahu fi salatin ma dama yantadhiru as-salah. Kwa hadithi hiyo inafahamisha kwamba mtu huyo anahesabika yuko ndani ya sala muda wa kwamba anasubiri sala. Wadalla aidan ala annahu ba'da as-salati fi salatin, pia hadithi inafahamisha kwamba baada ya kusali hiyo sunna fi salatin, anahesabiwa yuko ndani ya sala ma lam yu'dhi, muda wa kutomuudhi yoyote katika watu, au yuhdith, au hajafanya hadath, yani udhu haujachanguka. Wal maana ma lam yu'dhi ahadan minan nas, muda wa kutomuudhi yoyote katika watu, biqaulihi, kwa maneno yake, au fi'lihi, au vitendo vyake, au yuhdith, au hajafanya hadath, bi an yantaqila wudhuhu, kwa kuchanguka udhu wake. Lianna man lam yakun ala wudhu'in la yakunu musallian, sababu mtu ambaye hayuko katika udhu hajakuwa ni mwenye kusali. Kwa udhu ukichanguka hatahesabiwa yuko ndani ya sala, lakini kama udhu anao amenyamaza kimya, anahesabika yuko ndani ya swala, anapata thawabu, na malaika wanaendelea kumwombea maghfira na kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu. Kwa hiyo ni ajri nyingi za mtu kuja kusubiri sala kabla sala ya faradhi haijasaliwa. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.